Swali jingine labda la moja au mawili ya mwisho.
Kwanza nataka nirejee kwenye swali la Ali, naona kama haujalijibu vizuri Mheshimiwa Mbatia. Ni Ali anasema kwamba ikitokea chama tawala CCM kikataka kuungana na NCCR Mageuzi kama mlivyofanya katika uchaguzi uliopita wa 2015 mkiwa kwenye Ukawa, je, mtaridhia kama chama? Swali hilo naona umelijibu juu juu, lakini pia mtaingia kwenye maridhiano ya chama chochote kile cha siasa. Kwa mfano, tutolee mfano ikiwa ni Chadema au chama chochote cha upinzani na kikaona mwenendo wa uchaguzi hauendi sawa, hivyo wakaamua kujitoa, na nyinyi azma yenu katika lengo la kwanza kama sikosei au la pili ni kushiriki uchaguzi katika nafasi zote. Je, lengo lenu litakuwa halijatimia, mtarudi kwenye meza na kuzungumza kwa ajili ya kusimamisha mgombea wenu? Hilo ndio swali langu.
Sawa, ili ni nijibu hivi. Ile la kwanza kwamba sijajibu swali la A. Ndio maana wewe unaitwa Hawa, mimi naitwa James. Fikra zako na za kwangu ni tofauti. Mimi naweza nikamwambia ndio uwezo wangu wa kujibu hivyo. Wewe unasema sijalijibu sasa, siwezi nikaa kwenye akili yako nikajibu kwenye fikra kama unavyotaka wewe. Ndio maana anasema katika kila kani mkabala kuna kani iliyo mrejeo sawa na kinyume, au hisia yako, kunuia kwako, jibu unalolitaka wewe. Basi nitakupa nafasi hapa uniambie unataka ujibu hivi na hivi na hivi. Labda ningekuwa ni clarity zaidi ya kuongezea kwamba katika hili unahitaji kushirikiana na CCM. Nimejibu juu juu, nimesema ziko taratibu nyingine, penda usipende, kwa mujibu wa sheria lazima, whether you like it or not. La, na mimi kwani nipige ramli? Mimi mganga wa kienyeji. Sisi ni tunazungumzia maslahi mapana ya Tanzania na tunazungumzia vyama vyote, tunazungumzia utu wa Watanzania na ndio maana nimesema kwa mfano, uwezi ukazungumzia tume huru, uwezi tunayozungumzia, hatutazungumzia masuala ya kanuni, huwezi ukazungumzia masuala ya labda ya umoja wa kitaifa. Nitakutoa mfano, nitoe mfano tu kwamba mwaka 2015 kulikuwa na baadhi ya vyama vinashutumu sana chama cha wananchi CUF kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, na serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar ni kwa mujibu wa sheria, ni katiba, na ukitaka kuiondoa ile serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar lazima uende kwenye referendum, kura za maoni. Na ndio maana unaona walipokosa 5% chama chochote walivyoingia kwenye uchaguzi ule uliopita ule wa marudio, hakuna makamu wa kwanza wa Zanzibar, japo iko kwenye katiba. Yule anayepata zaidi ya 5% ya kura, alipata kura nyingi ndio anakuwa makamu wa kwanza. Kuna makamu wa pili. Lakini ule 2010 2015 chama cha CUF kilikuwa kwenye serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, na serikali ile ilikuwa ni ya CCM na CUF. Tulipoanza ushirikiano bara 2014 au ushirikiano wa Jamhuri ya Muungano, NCCR Mageuzi, Chadema, NLD tukashirikiana na CUF, wakati CUF iko kwenye serikali ya umoja wa kitaifa wa Zanzibar ikishirikiana na CCM. Kwa hivyo nakumbuka mwalimu Mwaiseje Polisia aliwahi kutufundisha kwamba siasa haina formula. Sio kama unapika chai unajua formula, kuna majani hapo, kuna sukari hapo, utafanya hivi alafu unakunywa. Haina formula. Ndio sababu unaweza kukuta wakati ule CUF ilivyoingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ilikuwa inashutumiwa sana. Lakini hivyo kufika 2014 tumeenda kwenye bunge la katiba, tumekaa na CUF, tumezungumza kwa maslahi. Maalim Seif anatoka Zanzibar kule, makamu wa rais, na analindwa na dola hiyo hiyo. Tumeshiriki naye katika masuala ya Ukawa. Kwa hivyo hili halina, sio one to one function katika unyumbufu au mnyumbuliko katika siasa. Na vya wako wengi tu, hata sio kwa Tanzania. Nenda kwenye CDU ya Ujerumani na Social Democratic Party ya Ujerumani. Nenda Netherlands. Netherlands mwaka 2002 Walishindwa kuunda serikali kama sijakosea zaidi ya miezi 6. Nilikwenda kule. Kwa nini? Na hii niombe, nimekumbuka hiyo, watu wachunge sana ndimi zao. Mgombea mmoja alimwambia mgombea mwingine, wewe ni mwongo. Walipomaliza uchaguzi, hakuna chama chenye zaidi ya 50% ya kuunda serikali. Kwa hivyo lazima vyama vishirikiane. Na kwa kuwa lazima vyama vishirikiane, sasa wafanyeje? Sasa huyu anaenda kumuomba yule ambaye alimwambia ni mwongo ndio mwenye viti vingi waweze kushirikiana. Yule ambaye anatakiwa shirikiana akamwambia, ulishasema mimi ni mwongo, you don't trust me. Mimi nitashirikianaje na wewe? Hilo tu la kumuita mwenzako mwongo, level yao. Walishindwa kuunda serikali miezi 6. Kwa hivyo kwa msingi ninaosema hapa, tutoke, tuwe na maslahi mapana, tufikiri, let us think big. Let us think globally and have a local solution katika mazingira yetu ya Kitanzania haya. Kwa hivyo kwamba hapa pameenda hivi au pameruka hivi au pamefanya hivi, inategemea tu ni kikwazo cha namna gani au ni fikra ya namna gani.
Naitwa Margaret Kabyemela, naandikia Tanzanite. Naomba kuzungumza hili kwamba mimi na kwa mtazamo wangu, kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake na fikira zake. Naona Tanzania kama demokrasia imebakwa. Ninyi mmeamua kuingia kwenye uchaguzi na mnasema mtashiriki katika hatua zote na katika nyanja zote. Nataka kujua kwamba mna mpango gani mapema kabisa kukaa na dola iliyoko madarakani kama kuzungumza nayo kuhusiana na K uliyosema juzi ya mwisho ya kusikiliza. Kwa mfano, haya unayozungumza leo mimi sio kwa mara ya kwanza kuyasikia. Umekuwa ukiyasema katika miaka tofauti tofauti huko nyuma, lakini baada ya hapo watu wanaziba masikio. Mpinzani akikaa sehemu fulani ananadi sera zake, anafika na kukamatwa na kuambiwa mchochezi, pale kuna vurugika. Lakini akiingia mtu fulani anazungumza sera zake zinasikika. Hiyo imejaza hofu wa Tanzania wengi hawana uthubutu leo kujitokeza kugombea nafasi fulani, au mimi najisikia kwenda kumsikiliza Mbatia anazungumza, sitaki mimi kuingizwa kwenye defender. Kwa hiyo mioyo ya Watanzania imejaa hofu. Leo ukimshawishi mtu aende kutafuta nini cha kupigia kura, itaambia sitaki kabisa kupoteza muda kwa sababu sioni haki yangu katika hili. Mwisho wa siku kuna haya na haya. Naomba kwa sababu nyinyi ni waasisi wa mageuzi na waasisi wa vyama vingi, ni nini mnapanga kwamba hawa watu mkae nao mapema, kwamba chonde chonde haya mliofanya huku nyuma basi yaishe, tuanze mapya. Kaa umsikilize mtu, mwisho wa siku sera zake kama hazikupendezi mnamalizana kwa amani, sio kwa mambo mengine.
Sawa, swali jingine tuunganishe mawili au la mwisho hilo? La mwisho. Nashukuru sana. Tunafanya nini? Tupige magoti, tuombe chonde chonde, tuzungumze. Tanzania sio mali ya chama cha siasa. Tanzania ni mali ya wote. Yako mazingira ambayo sio rafiki ya kufanya siasa. Ni kweli kabisa. Mazingira ambayo na mengine ni katiba. Haki ya kujumuika. Haki ya kujumuika pamoja, haki ya kuwa na fikra tofauti. Mwaka 1958 Mwalimu Nyerere alipoenda kuomba uhuru wa Tanganyika, aliwaambia wakoloni kwamba kama mtakubali kutupa uhuru tutawashtaki kwa Mwenyezi Mungu. Na alikuwa anaomba uhuru wa namna gani? Uhuru wa kauli. Wakati anasema uhuru wa kauli. Ili neno aliniambia Mwalimu Nyerere kabla hajafariki, tukiwa na mwanae Makongoro. Alienda kuomba uhuru wa kauli, uhuru wa watu kusema, kujumuika, uhuru wa kuwa na mawazo mbadala. Na ujue tunaenda nyumbani kwa Mwalimu Sasani, yeye anaamini kwenye CCM, mwanae Makongoro tulikuwa naye NCCR Mageuzi, mbunge wa Arusha mjini. Fika naombea mheshimiwa mbunge, karibu sana, na anamsikiliza baba yake mwalimu. So wakati huo mwalimu akasema swala la sisi, akianzia nyumbani mambo mengi, na ndio sababu napenda kunukuu sana misemo yake mingi. Mazungumzo, na wakati alikuwa anafanya usuluhishi Burundi. Kiburi, jeuri, Mtu anajiona kwamba mimi ni bora zaidi kuliko mwingine. Alafu na nimeshalijibu hapa hapa indirect tu kwamba mnasubiri mpaka tukio linatokea ndio mnakubali kufanya mazungumzo. Kama kuna walioshiriki au kwenda kuangalia hata ile 2001 yaliyokuwa yametokea kule Pemba, sio mambo ya kukumbukia. Nakumbuka ni sio nakumbuka, nimeshiriki kwenye kuleta usuluhisho za Kenya kwenye fujo zilizotokea 2007 na 2012 tukaenda huko Mombasa, tukaenda Mombasa, nikaenda wapi huko Thika, nikaenda North Kitui, nikaenda kule Mwingi, tukaenda ku Garissa, tukaenda Nakuru, tukaenda Naivasha, na tukawa tunatumia nani TV K24 na Radio Chemchem, tukiwa na huyu Justin Muturi, huyu spika wa bunge la Kenya wa sasa, kuhamasisha kwamba yale yaliyokuwa yametokea huko nyuma yasitokee tena, na atakayeshinda Kenya sio Raila wala sio Uhuru, itakayoshinda ni amani ya Wakenya. Na kwenye statement yetu hapa tumeandika kitu cha maelewano, maendeleo, umoja na amani. Tulihubiri sana, na ndio sababu wakati Uhuru mara ya kwanza tunaenda kumwapisha baada ya kushinda mahakamani 2013 mwezi wa 4 tarehe 9, nilishiriki kwenye kumwapisha Uhuru kule Kenya. Tulienda na Rais Jakaya Kikwete. Wakati huo tulitumia nafasi yetu sisi wa Tanzania kuhakikisha Kenya inakuwa, kwa sababu ni sehemu ya Afrika Mashariki, ni sehemu ya Afrika, ni sehemu ya kuhakikisha ukanda wetu wa Afrika huu unakuwa ni imara. Amani ya Kenya ni amani ya Watanzania, amani ya Kenya ni amani ya Waganda, amani ya Kenya ni amani ya Afrika yote. Na kadhalika hali amani ya Tanzania ni amani ya Afrika yote, ni amani ya dunia pia. Hiyo ni rai yangu. Na bahati nzuri mimi kwa sasa ni mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia Tanzania. Tulishawahi kuzungumza, tulishatoa rai na natoa tena rai kwa mara nyingine. Sio kwamba natoa rai kwamba siwezi tukafanya vinginevyo, lakini nakumbuka mwaka 2005 tulivyokuwa kule DRC na marehemu Dr. Mvungi, fujo zikatokea tukiwa Grand Hotel pale Kinshasa. Ilibidi tuvuke mto Kongo kwa kutumia mashua. Yaani wanasiasa na wengine waseme tu, lakini likitokea la kutokea ndio utaona utamu wake. Fevri Hotel ghorofa ya 6 2005 hiyo, vurugu zikatokea Togo. Tulitoroshwa saa 10 alfajiri kupitia barabara ambazo hata hujui unapitia wapi. Tukatokea Cotonou, Benin. Tunakimbilia kwenye ndege kama daladala. Tukakimbilia Congo Brazzaville. Tukatoka Brazzaville tukaenda paka Gaboni. Toka Gaboni tukaenda Johannesburg. From Johannesburg ndo tukarudi nyumbani. Kwa hivyo tunapozungumza na tunaposisitiza itikadi yetu ya utu, tunapozungumza tunamrejea Mwalimu na taifa lake lililosifika duniani kote kwamba binadamu wote ni ndugu zangu. Sio dhambi hata sisi wa Tanzania tukajifunza kwa wenzetu wa Kenya sasa hivi, Raila Odinga na Uhuru wamekaeje meza moja wakazungumza, wakacha tofauti zao. Na dola, marehemu Dr. Mvungi, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, alitufundisha, anasema dola inaundwa na watu wawili. Dola, rejea Montevideo Convention ya tarehe ngapi? 26 mwezi wa 12 siku ya Jumanne mwaka 1933. Tabia kune za dola. Na sasa unapounda dola, nitakutoa mfano ulio rahisi kuliko yote. Zanzibar kila uchaguzi ilikuwa ni machafuko 95, 2000, 2005. Wakasema wamechoka. Walioamua sasa Zanzibar ikubaliane waje kwenye umoja wa kitaifa ni watu wawili tu wamejifungia ndani. Amani Abeid Karume na Seif Sharif Hamad. Zanzibar ikabaki kwa imani. 2010 hakuna machafuko yote yaliyotokea Zanzibar.